Mr. Speaker, ukiangalia wale wote wameteuliwa leo, wale wote magavana wameteuliwa leo walikuwa magavana. Niambiwe ni nani ambaye afuatwi na DCI? Niambiwe mmoja wale magavana wamechaguliwa leo wakiwa watatu, ni nani mmoja afuatwi na DCI?
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Tuko na Salim Mvurya amechaguliwa. Kwa hivyo nashukuru sana Mr. Speaker. Nataka kumalizia kwamba endelea kufanya hivyo Mr. President. Endelea kuweka kila mahali viongozi, ma PS wote ujaza, kila kabila liwe katika serikali yako. Hata Kalonzo pia unamhurumia, pia unamuingiza ndani. Zaidi ya yote ni kwamba tusiwe na hasira wale ambao hawakupewa vyeo, waendelee kumwomba Mungu, Ruto atafanya kazi na wao. Mungu awabariki sana.
Yes mheshimiwa. Dakika mbili.
Ya, mimi nitatumia dakika. Haya. Kwa majina naitwa Humphrey Ochieng. Mimi ni memba wa bunge la Changamwe. Mimi nataka nimshukuru Rais William Ruto leo kwa uteuzi ambaye amefanya leo. Jambo la kwanza, tunamshukuru Ruto kwa kuteua Joho kama waziri wa mining, kwa sababu Joho ni mchapakazi na Joho pia ni kama kijana wale wa Gen Z, kwa sababu Joho akipata ma-Gen Z wamepata. Joho umri yake haijaenda sana. Ya pili, nataka niseme hivi. Haya, ya pili, nataka nimshukuru William Ruto. This is the first time watu wa kutoka Nyanza wamepewa minister wa finance, na William Ruto ndiye amefanya hiyo. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba John Mbadi Ng'ong'o atafanya hiyo kazi kikamilifu, kwa sababu John Mbadi amesomea hiyo mambo na hesabu, hiyo ndio kazi yake. Na tuna imani pia Opiyo Wandayi ambaye amepewa ile department ya energy, Wandayi atafanya hiyo kazi. Na mimi najua kuanzia leo hii serikali ya William Ruto sasa amepata wafanyikazi. Kazi atapangiwa kazi vile inavyotakikana. Wale ambao alikuwa nao walikuwa sio wachapakazi sahihi, hata najua wale vijana wa Gen Z sahihi watarudi kwa line. Asanteni sana.
Mheshimiwa Wambua.
Wanabunge, wanabunge na wasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina naitwa Charles Ruben, mwanachama wa bunge la uwazi wa Changamwe. Mheshimiwa Spika, kwa yale nimeyaona leo kulingana na uteuzi wa mawaziri, mimi kama mbunge wa Changamwe nimeona aibu kubwa sana. Mheshimiwa, hatuwezi sema tunataka tuchaguliwe watu ambao sio waizi. Na kile kirende leo nimekiona cha wale watu wamechaguliwa leo ni waizi tupu, wakora. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikisema na kuanza hivi juzi, Mr. Speaker, ukiangalia wale wote wameteuliwa leo, wale wote magavana wameteuliwa leo walikuwa magavana. Niambiwe ni nani ambaye afuatwi na DCI? Niambiwe mmoja wale magavana wamechaguliwa leo wakiwa watatu, ni nani mmoja afuatwi na DCI? Joho hata mwenyewe gavana wa Mombasa alipoulizwa kwa nini Mombasa yaelekea mahali pabaya, alisema nisiulizwe mimi, iulizwe Joho mwenyewe. Mvurya mwenyewe alikuwa kwa ile past waziri ambao wametoka. Kwa nini ametolewa kama alikuwa ni mtu mzuri? Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kwa saa hii wenzetu wale wako kwa ODM Wanafurahia manake sasa ndo nimekuja kujua ni kwa nini Wakamba wao tunaambiwa tunafuata kipofu na hiyo hali tuingilia kwa shimo. Leo ndo nimejua Wiper tunaelekea kwa shimo, wakati tulikuwa tunafuata mahali tumbo yake inashiba, bora akuwe ndani. Na ni hivi majuzi tu tuliona Gachagua akisema, Mheshimiwa Spika, hivi majuzi tumeona.